Justin Amiani ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno. Kwa kawaida, yeye huwa shuleni wakati kama huu akishughulika na masomo yake. Hata hivyo, mgomo unaoendelea wa wahadhiri umemfanya ajihusishe na kazi za nyumbani, jambo ambalo linamtia wasiwasi huku akihofia kuhusu hatma ya masomo yake.
Now we have lost more than 1.5 months at home. So it means that we cannot recover that 1.5 months. It means that even if we have to go right now back to school, then it means that the period also has to be prolonged.
Ni hali iliyochangiwa na msimamo mkali wa wahadhiri ambao wamekata kauli kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakapowapa nyongeza ya asilimia 30 ya mishahara yao.
Kuja katika mazungumzo na wakatuambia chukueni 3% mwanzo mwanzo kabla hiyo hizo bilioni 10 walikuwa wanasema tena. Tukasema 3% haitoshi.
Aidha, mwenyekiti wa chama cha wahadhiri humu nchini UASU, Dr. Richard Bosire amesema wanachama wake hawatababaishwa na hatua ya serikali ya kuwanyima mshahara wa mwezi wa Februari.
Hata kama hajatulipa sisi tutaendelea na mgomo.
Actually more annoyed now, so the strike is going to get stronger and stronger by the day.
Kwa sasa wanafunzi wa vyuo vya umma wataendelea kuhangaika wasijue la kufanya, huku mgomo huu ukiingia wiki ya 7 hii leo. Denis Otieno, Citizen Nipashe.